Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Hatimaye siku ya leo tumeweza kushuhudia kikosi cha wekundu wa Msimbazi kimeweza kutua katika ardhi ya Tanzania kikitokea katika nchi ya Nigeria baada ya kufanya kazi nzuri waliotumwa na mashabiki kindakindaki wa klabu ya soka Simba baada ya kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania katika mashindano yale ya vilabu, yani klabu bingwa barani Afrika hapa Afrika, na tumeona walikuwa katika nchi ya Nigeria, lakini tuliona waliweza kufanyiwa figisu za hapa na pale. Tuliona kikosi hiko basi kililazimika kusafiri umbali wa kilomita 300 kwa ajili ya kucheza mechi. Vile vile tumeona kikosi cha wekundu wa Msimbazi kiliweza kuzuiliwa kurusha mubashara matangazo ya mpira, na tunaona watu wengi mpaka sasa hivi watu wengi hawajaweza kulifanikiwa kuliona vizuri goli la Clatous Chota Chama, ambapo goli hilo aliweza kufunga dakika ya 53 na kuangamiza Plateau United katika mechi ya kwanza ya awali ya klabu bingwa barani Afrika katika ngazi za mtoano. Lakini ifahamike mechi ya pili tutaweza kuishuhudia ikipigwa katika dimba la Mkapa siku ya Jumamosi tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2020. Lakini moja kati ya vitu ambavyo tunaona kikosi cha wekundu wa Msimbazi kimeshatua Tanzania, sasa kinachosubiriwa ni Plateau United kutua Tanzania. Na siku ya leo tumeona kikosi kimeweza kutua kikiwa na majeshi yake ya wachezaji 24 ambao ndio waliosafiri kuelekea kule Nigeria. Sasa unavyoambiwa story ambayo ina trend ni vile vitu ambavyo Simba walikuwa wakifanyiwa kule Nigeria, basi huenda tukashuhudia Simba wakaishtaki Plateau United katika shirikisho la mpira wa miguu Afrika, yani CAF. Na tunaona CEO wa klabu ya soka ya Simba Barbara Gonzalez ameweza kufunguka mazito kuhusiana na sakata la Simba kufanyiwa hujuma kule. Ukiangalia hata viwanja walivyokuwa wakivitumia, basi Simba tumeona wachezaji wakilalamika na kusema kwamba kiwanja ambacho walikuwa wakikitumia kule New Jersey, ambapo mchezo huo walicheza dhidi ya Plateau United, basi kiwanja hakikustahili na hakikukizi vigezo vile vya CAF. Na tunaona hata vifaa ambavyo vilikuwa vikitumika, mfano bango la kubadilishia wachezaji lilitakiwa liwe electronics, yani liwe lile mfumo wa electronics, na sasa walitumia lile la mbao kubadilishia wachezaji. Kwa hiyo tunaona katika mashindano makubwa kama haya barani Afrika vigezo kwa upande wa Plateau United hawakuweza kukizi, na tunavyoambiwa, tulisikia hata watangazaji wa kwenye maredio walikuwa wakitangaza kusema kwamba uwanja wa pale Plateau United basi ulitakiwa usiwepo na mashabiki hata mmoja kutokana na majanga ya corona, lakini Simba walishangaa kuona mashabiki wapo uwanjani, mashabiki wa Plateau United. Kwa hiyo huenda Simba tukashuhudia wakilalafika mbali sana kuhusiana na hili sakata, kuhusiana na Simba kufanyiwa hujuma za hapa na pale wakiwa kule nchini Nigeria, ambapo tuliona japokuwa hujuma zote ziliweza kutokea, tumsikia hadi msemaji wa klabu ya soka Simba Haji Manara aliweza kufunguka kuhusiana na sakata hilo. Basi Simba waliweza kuibuka na ushindi mnono, yani ushindi wa goli moja. Unajua Simba chini ya kocha Steve Van der Beek wanafanya vizuri kwa kweli, kwa sababu Simba tulisha kushuhudia katika michezo ya ugenini ya kimataifa walikuwa wanachezea hadi goli 5. Mfano mzuri walichezea goli 5 na Lal AS Vita. Lakini kwa upande mwingine tumeona kwa sasa mwalimu Steven Van der Beek ameweza kushinda kwa mara ya kwanza katika michezo mikubwa ya kimataifa ugenini, yani kupata bao moja ni kubwa sana, na tunavyoamini kwa upande wa Simba hawajai kupoteza katika uwanja wa Mkapa mashindano makubwa. Mfano mzuri Al Ahly alishakufungwa AS Vita, tumeshuhudia hadi TP Mazembe aliweza kubanwa mbavu kutoa 0-0 pale katika uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo tunaona Simba kwa sasa wana advantage kubwa ya kufika hatua nyingine ya mbele katika mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika. Vile vile pongezi nyingi ziende kwa golikipa Aishi Salum Manula baada ya kuchaguliwa golikipa bora wa mzunguko wa kwanza wa mashindano hayo baada ya kuonyesha kiwango safi sana katika mchezo wake wa kwanza. Lakini story ambayo tumekuletea ni kuhusiana na lawama ama ile kitu ambayo Simba kwa sasa huenda wakawashtaki, na ameshashuhudia tayari CEO wa Simba Barbara Gonzalez ameweza kufungua kuhusiana na hujuma zilizokuwa akifanyiwa. Vile vile bila kusahau Simba wameweza kulalamika kuhusiana na viwanja ambavyo walikuwa wakivitumia kule, kiwanja kilikuwa vizuri hakikukizi vigezo vya FIFA. Vile vile tumeona Simba kwa sasa wapo Tanzania na tayari kujiandaa na mchezo wa pili ambao mchezo huo utapigwa majira ya saa 11 katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Kama ulikuwa nasi sambamba, tudondoshe maoni yako kutokana na Simba kutua Tanzania salama. Kwa upande wako mlipokelea vipi? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.